Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru uongozi wa Sports View kwa kuwekeza mchezo huu wa padel. Lakini ni kweli kwamba mchezo huu uko nje ya mji wa Zanzibar, kwa maana mkoa wa Kaskazini. Kwa hiyo kabla ya kuzungumzia fursa ambazo zitapatikana kwa upande mwingine wa Zanzibar, nichukue fursa hii kuwahamasisha sana wakazi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuitumia fursa hii iliyopo, kwa sababu baada ya kuzungumza na wawekezaji wamesema watatoa fursa kwa watu ambao wanakaa maeneo haya kuwafundisha mchezo huu, na hususan wanafunzi ambao wako mashuleni. Kwa hivyo kushirikiana na wizara yetu tutatengeneza utaratibu mzuri wa kwenda kwenye mashule na kuwachukua watoto kuwafundisha. Lakini kwa upande wa Zanzibar nzima niseme kwamba kwanza mimi nimevutiwa na mchezo huu kama ulivyosema ndugu mtangazaji. Nimejaribu tu kucheza kidogo, kwa bahati nzuri nina uzoefu kwa michezo ambayo inafanana na mchezo huu. Nilichokigundua ni kwamba mtu yeyote anaweza akacheza mchezo huu, sio mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao pia unamsaidia mtu kutumia akili sana. Kwa hiyo kama watoto watapata kujiongezea maarifa katika mafunzo yao. Na kimsingi tunao mpango kama wizara, kama alivyosema mwanzo kwamba ilani yetu ya uchaguzi pamoja na sera yetu ya michezo inataka kuhakikisha tunakuwa na miundombinu bora ya michezo, lakini kufufua michezo mipya na kuhakikisha kwamba tunabuni michezo mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa upande wa mjini tutaendelea kukaa kama wizara na kuona ni sehemu gani ambayo inaweza ikajengwa mchezo huu, japo kupata kiwanja walau kimoja, ili watu wakapata eneo la kufanya mazoezi. Kwa hiyo tutaliandaa hilo kama wizara. Tumeshapima baadhi ya viwanja, lakini kwa michezo mingine, lakini miongoni mwa viwanja tulivyopima, kupanga ni kuchagua, tunaweza tukaselect baadhi ya viwanja viwili vitatu kuhakikisha kwamba tunatengeneza na mchezo huu wa padel ambao naamini utapendwa na Wazanzibari wengi na tutapata kutoa walimu wengi kufundisha mchezo huu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Zanzibar kuwa wavumilivu na kuweza kulisubiria hili. Pia kwa upande wa Pemba nako tutahakikisha tunawahamasisha wawekezaji kwenda kuwekeza katika mchezo huu, lakini licha ya kusubiri wawekezaji, kwa sababu tayari serikali imeshaanza kujifunza kwenye mchezo huu, basi pia tutaandaa mazingira mazuri ya kutengeneza pia miundombinu kwa upande wa Pemba, kuwa na angalau vituo viwili vya mchezo huu, na hatimaye Wazanzibari wote kuweza kufahamu, kuupenda, lakini pia kuweza kuucheza kwa leisure, lakini pia kwa mashindano mbalimbali ya nchi yetu. Naomba pia nitoe fursa hii nikiwa waziri mwenye dhamana hii ya michezo kuhakikisha tunahamasisha wawekezaji, kwamba wawekezaji wengi wanakuja kujenga mahoteli pamoja na miundombinu mengine, lakini kidogo wamesahau eneo hili la michezo. Kwa hivyo naomba kutumia fursa hii kupitia vyombo hivi vya habari kuwafikishia salamu wawekezaji wote Zanzibar kuja kukaa na wizara yetu ili kufikiria kuwekeza kwenye michezo mbalimbali, sio tu padel, lakini michezo mingine ambayo wananchi wetu wanaweza kufaidika kupitia uwekezaji wao. Pia naomba kutoa wito kwa wanawake wenzangu, lakini kwa wazazi kuhakikisha tunahamasisha watoto wa kike na watoto wa kiume mashuleni kushiriki kwenye michezo mbalimbali na kujenga afya zao, lakini pia kuweza kupata fursa ya kujua mambo mbalimbali kupitia michezo, ikiwemo kujikinga na maradhi ya kuambukiza, kujiepusha na vishawishi vya kutumia madawa ya kulevya, pamoja na kutokufanya vizuri mashuleni. Kwa hivyo naomba kutoa wito nikiwa kama mwanamke, lakini nikiwa kama mzazi ambaye nina nafasi ya kulea watoto wote mwenye jinsia ya kike na jinsia ya kiume, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha watoto wetu kushiriki kwenye michezo na kuwawezesha, kwa maana ikiwemo kuwapeleka kwenye vile vituo vya kujifundisha michezo, kuwafundisha na kukaa na walimu wao, kuweza kujadiliana nao na kuhakikisha tunafuatilia maendeleo yao katika masuala mazima ya michezo.
Kwa majina naitwa Daniel Samuel Marwa, mkazi wa Kiwengwa. Sisi mchezo huu tunauchukulia kama vijana kwa sababu ni fursa wametuletea mchezo huu, lazima tupokee, hata kama ni wa wenzetu, lakini lazima tupokee tucheze, kwa sababu kila mwanadamu ana uwezo wa kucheza kama ana nguvu. Hata wazee tumeona wazee wengine hapa wanacheza. Kwa hiyo sisi kama vijana ni fursa umekuja, hata kiletwa michezo mingine hapa kuna michezo mingi. Kwa tuliopo hapa tushaiona, tunasubiria ikamilike, tuendelee kucheza kama vijana. Na vijana wenzetu kuhamasisha watu wanaotoka mbali waje, kwa sababu mchezo ushaonekana na umeletwa hapa Zanzibar. Wakaribie, waje tujifunze. Hakuna ambaye alizaliwa anajua. Kila mtu aje ajifunze, michezo ni afya. Je, tukacheze.
Ije michezo mingine pia tunapokea tunacheza, kwa sababu michezo lazima inaletwa, tunapokea tunacheza.
Naitwa Mwanahawa Hassan Mohamed, ni mjumbe wa kamati tendaji ya Special Olympic Zanzibar SOLS, chama cha michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili. Kwa upande wangu nawakilisha taasisi yangu kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa akili. Kwanza natoa shukrani za dhati na pongezi kubwa kwa hawa wawekezaji walioweka hii sehemu ya michezo ya hapa. Kwa upande wa watu wetu, watu wenye ulemavu wa akili, itakuwa ni changamoto kidogo kwa upande wao kwa sababu ni mchezo mpya. Wao inakuwa ni katika riadha, kukimbia na yani volleyball wameanza na michezo ile ya kawaida tu, lakini football pia wapo. Lakini hii itakuwa ni ngumu kidogo, lakini hata hivyo hizo walikuwa hawakuweza, waliweza, lakini na hii nahisi watakuja kuweza. Inshallah tutajitahidi hivyo hivyo, kwa sababu wale kutokana na ufahamu wao wale inakuwa ni ngumu kidogo, wametuzoea sisi na sisi tunafundisha kumfahamisha mtu mwenye ulemavu wa akili akaweza kukimbia na akashinda medali ya dhahabu, kitu kikubwa sana. Kwa hiyo madamu ile ameweza, na hii tutajitahidi wataweza, kwa sababu nao ni kama sisi, na wao pia ni jamii kama sisi, na wao pia wajijue kama wamo katika jamii.
Asalamu alaikum, naitwa Mohamed Hamza Ali, ni katibu wa mchezo wa padel hapa Zanzibar. Dhumuni la kutuleta hapa ni kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa viwanja hivi kama mnavyoviona watazamaji, watangazaji. Kwa leo ndio ulikuwa uzinduzi rasmi ambao amekuja kuzindua Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni na Sanaa, Mheshimiwa Tabia, ndio alikuwa mgeni wetu rasmi, na kuanzia leo viwanja vitakuwa rasmi kwa ajili kama Wazanzibari wenye nia ya kufundishwa, wenye nia ya kutaka kujua mchezo huu kwa kipindi hicho watakuwa tunajifundishia hapa na kucheza hapa. Kwa sasa kuna utaratibu ambao tutakuwa tunauanzisha kwamba kutakuwa na gari labda kila wiki au kila mwezi. Baada ya kukaa na wenzangu tutalijadili tuone ikiwa Jumamosi au Jumapili kila jioni. Tulikuwa nyuma tunafanya hivyo, kila weekend tuna organize, tunakuja wenyewe tunacheza mpaka jioni, usiku tunarudi. Kwa sasa hivi mada tushakuwa rasmi, tutabidi tujishaishe na wengine wakati huu taratibu ambapo nishaongea na Mheshimiwa Waziri kaniahidi kwamba tutapewa uwanja wa kuweza kutengeneza kiwanja kama hichi mjini. Kwa kweli ni tukio ambalo la kufurahisha na kuhamasisha, kwa sababu ni mchezo ambao umejumuisha kama mchezaji wa squash, mchezaji wa tennis, wa table tennis, wa wote wanaweza wakacheza mchezo huu. Hakuna tofauti ambao tofauti yake ni kidogo, lakini kama mtu ambaye ameshacheza squash, ameshacheza tennis, ni rahisi kuucheza.